Vibaya mno mpaka wamekimbilia polisi.
Ahmed,
Wasikuishi.
tofauti na nilivyokuzoea, yawezekana leo umelitamka neno kufungwa mara nyingi, ikitokea tumefungwa au kwa bahati mbaya tumefungwa.
Lazima unaweka tahadhari.
Okay, leo mna tahadhari kubwa sana.
Tahadhari. Watu wasipanic tu.
Watu.
Hapo umefunga goli lako moja, unarudi zako unajipanga. Tuna alama 9 Benjamin Mkapa, una wasiwasi gani Simba Sports?
Mashine unanyosha kwanza.
Kwa sababu wapo watu ambao wanawasubiri mpoteze alafu wawatoe kwenye mashindano moja kwa moja. Kwa mfano, baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza na Bravos, wapo watu Simba kacheza vibaya, Simba kacheza vibaya. Timu imeshinda afu inachezaje vibaya?
Man of the match goalkeeper ndio
Yaani timu inashinda alafu kwa hiyo yule Bravos ndio kacheza vizuri na kafungwa. Yeye mshaye kuona?
Hawaoni biriani. Wanasema hakuwa na biriani.
Baba, football ni kushinda.
Sio biriani.
Arsenal ana miaka 20 anacheza vizuri alafu kwa mpira wa hivyo haupo, wachenga toala. Mashine haiwezi kupoa hata kidogo, na nitaendelea kuwapelekea moto mwanzo mwisho. Yaani kama wanakereka na kama wanateseka na maneno yangu, basi mahakama nzima za Tanzania zitajaa kesi zetu, lakini sitawapoozesha, sitawaacha. Vita ndo kwanza imeanza. Nitaendelea kuwapelekea moto, nitaendelea kuwapelekea pumzi ya moto, nitaendelea kuwapelekea ubaya ubwela mpaka wahame nchi. Wataleta karatasi zao, tutazipokea, lakini ubaya ubwela will never end. Sababu niogope nini?
Uogopi?
bilioni 10 unao kaka?
Achana na hayo mambo. Mashine haiwezi kutishwa na vitu vidogo vidogo.
Uogopi?
Ni watahadharishe tu, ni watahadharishe tu. Kama wanatafuta relief, kama wanatafuta kupoa, kama wanatafuta kupunguza machungu, basi hawawezi kupunguza machungu. Nitaendelea kuwashindilia maneno makali na mazito. Draw ikishapangwa, wote sasa mnakuwa katika level moja. Nani atakuwa kwenye ubora ndiye ambaye atakayepata matokeo. Kwa hiyo sisi na Constantine wakati draw inapangwa tulikuwa tunafanana kwa maana ya ubora, lakini tunapokuja kwenye dakika 90 sasa, mmejipangaje, mmejiandaaje, mna ubora gani? Hayo ndo mambo yanayokwenda kuamua nani apate ushindi katika mechi husika. Sisi tunamtazama Constantine kama ndio mpinzani wetu namba 1 katika kundi letu, kwa sababu yeye ana alama 3 na goli 1 na sisi tuna alama 3 na goli 1. Ili tuweze kukaa kwenye usukani wa kundi letu, hatuna budi kumfunga Constantine. Kwa hiyo ni mpinzani wetu namba 1 tunamuona. Bravos tumeshamaliza naye mechi ya kwanza, anatusubiri mechi ya mwisho baada ya kuwa tumeshafuzu, ya pili kutoka mwisho. Yeah, baada ya kuwa tumeshafuzu tunakwenda Angola kwenda kujifunza Kireno. Sfaxien bado hatujakutana naye, kwa hiyo bado na yeye hatujamuingiza kwenye listi ya upinzani wetu, lakini kwa sasa mpinzani wetu namba 1 ni Constantine, na tarehe 8 takwenda kuamua nani mbabe wa kundi. Mpaka sasa bado hatujapata nyampala wa kundi letu. Kwa tarehe 8 ndio tutampata nani nyampala. Stadium tumecheza viwanja vyote vigumu, tumecheza Afrika Kusini mara 2, viwanja vyote vikubwa na vigumu Afrika hii Simba Sports Club tumetia maguu na tumefanya maajabu makubwa. Kwa hiyo haiwezi kututisha ama kutusumbua ama kutupa pressure kwenda kucheza huko Constantine nyumbani kwao na kina Constantine. Tumejipanga vizuri. Pressure pekee ipo kwenye hali ya hewa, kuna baridi kali sana, lakini hakuna shaka, na ndio maana tunakwenda mapema ili wachezaji waweze kuzoea hali ya hewa, waweze kushindana uwanjani.
Timu kubwa mbili kutoka Tanzania inacheza kwenye nchi moja.
Timu kubwa Tanzania ni moja tu. Usijitoe ufahamu. Usiniamsha, nilikuwa nimelala. Timu kubwa Tanzania ni moja tu, ni Simba Sports Club. Hakunaga wakubwa wawili. Swali lako?
Mtu mwingine anayecheza?
Ni timu tu ya kawaida ya kama unavyoona wakina Azam, wakina Namungo, wakina Costi.
Ndio hapo katika kundi hilo, timu kubwa moja ya Tanzania na kwenda Algeria na timu nyingine pia na kwenda Algeria.
Kwenu nyinyi mnachukua tahadhari ya aina gani kucheza na mpinzani ambaye takwimu zinaonyesha kwamba ni mtu ambaye anapenda sana counter attacks, ili isije ikawa Tanzania tunaangaliwa kule, lakini wote tunakuja hatufanye vizuri?
Ndio maana nimesema tumechukua muda mrefu ama muda mwingi mwalimu kuwasoma wapinzani wetu, na tumewatazama kwa zaidi ya mechi 5 kuangalia kila mechi wanaingia na approach gani, na currently tumewaangalia kwenye mechi hii ya kombe la shirikisho dhidi ya Sfaxien pale Tunisia, na jana wamecheza mechi ya ligi wamepata sare ya bao 1-1. Kwa mwalimu pia amewaangalia pia na katika mchezo huo. Kwa hiyo tumeshajua wanafungaje magoli yao, ubora wao ni upi, na kwa kuwa tutakuwa ugenini, manake hautegemei kuona Simba yote inashambulia kiasi wao waweze kunufaika na counter attack. Vyovyote itakavyokuwa, manake Che Malone atakuwa pale kwa ajili ya ulinzi, Abdulrazak atakuwa pale, chini atakuwepo Okejepha, atakuwepo Fabrice Ngoma. Kwa hiyo wakati wanapiga counter wanakuta watu wanalinda, watu wanazuia kama kawaida.
Ikawa faida kwenu kucheza baada ya mtani wenu.
Hamna faida, kila mtu anapaswa kujiandaa kwa ubora wake, na ubora ndio utakaompa mtu mafanikio kwa dakika 90 zake.
Ahmed, mnakwenda kucheza na Constantine ambao wakati poti za michuano ilipo.
Sijui yeye kama ana hofu ama hana hofu, lakini tulikuwa naye kwenye hiyo poti namba 2. Vyote kwa vyote, haya masuala ya poti alikuwa poti. Anza muda huu safari kuelekea Algeria tukipitia Uturuki na tutafika Algiers kesho, na hapo hapo tutaunganisha kutoka Algiers kwenda Constantine ambako ndiko mchezo wetu tunakwenda kuchezwa. Ni mji mwingine tofauti na ule wa mji mkuu wa Algiers. Ni takriban masaa 5 mpaka 6 kwa basi na saa 1 kwa ndege. Kwa hiyo kuna safari ndefu ya kutoka hapa mpaka kufika kwenye kituo chetu cha kazi, kwa maana ya siku ya kituo chetu cha kazi kwa maana ya mji wa Constantine.
Mmejipangaje? Constantine wamepata ushindi mechi ya kwanza, na faida kwao wamepata ushindi ugenini, nyinyi mmepata ushindi nyumbani. Mnakwenda kwa kuangaliaje? Maana imekuwa ni kama threat sana.
Yaani mpinzani mgumu tunamtazama hivyo. Kushinda ugenini kwenye michuano ya Afrika sio jambo dogo. Wamefanikiwa ku
Labda kuna kitu kinaongea.
Swali lako unasemaje? Ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza. Kushinda kwake mchezo wa kwanza na sisi kushinda mchezo wetu wa kwanza, maana yake wote tunakuwa babe wa kundi letu, lakini yeye anakuwa na faida zaidi kwa sababu ameshinda ugenini. Lakini kama haitoshi, anakwenda kucheza mchezo wa pili nyumbani kwake na sisi tunamfuata nyumbani kwake. Mechi haitakuwa nyepesi hata kidogo. Nyumbani ni nyumbani na Afrika ni Afrika. Mwenye nyumbani kwao anakuwa na faida zaidi, hasa akiwa na ubora. Lakini yote kwa yote, sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumechukua muda mwingi kumsoma mpinzani wetu, tumeangalia mechi yake na Sfaxien, tumeona ubora wake uko wapi, lakini tumeangalia mchezo wa jana wa ligi kuu ambao alicheza, tumeona vile vile anachezaje anapokuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumechukua muda mwingi kumsoma mpinzani wetu na sisi kuandaa mbinu zetu, na tuko tayari kwenda kumkabili. Tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa hatuna pressure ya aina yoyote ile. Aina yeyote ya matokeo sisi kwetu yatakuwa ni mazuri, kwa sababu bado tuna advantage ya mechi mbili za nyumbani. Tukipata ushindi katika mchezo huo itakuwa ni jambo bora zaidi, lakini tukikosa tukapata sare itakuwa ni jambo bora pia, na hata kama ikatokea bahati mbaya tukapoteza, bado tutakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Focus yetu ni kupata matokeo mazuri ambayo yatatupa kazi nyingine nzuri katika mechi yetu ya nyumbani.
Tunaiangalia zaidi mechi yetu ya Sfaxien, namna gani tunakuja kuchukua ushindi ili tufikishe alama 6, kama tutakosa kabisa alama katika mechi ya huko Constantine. Lakini yote kwa yote ni kwamba maandalizi yetu katika mchezo huu wa Constantine ni kupata matokeo mazuri. Mwalimu Fadlu amefanya kazi nzuri tangu tumemaliza mechi na Bravos. Amefanya improvement kubwa kwenye kikosi chetu kuhakikisha kwamba anaongeza ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na of course ukiangalia Simba hivi sasa kwenye eneo la ulinzi tuko fiti, tuko vizuri. Ukiangalia mpaka sasa tumecheza takriban mechi 5 kama sio 6, hatujafungwa hata bao moja. Hii ni ishara ya wazi ya kwamba eneo letu la ulinzi ni eneo bora kweli kweli, ambalo hata huku ugenini tunakokwenda ni silaha yetu namba moja. Lakini kwa muda huu wa siku 3 siku 4 ambazo Mwalimu Fadlu amefanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi, amejikita zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia hizo mechi 6 ambazo tumepata ushindi, ushindi wetu umekuwa ni goli moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwalimu ameongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba ana improve uwezo wa mshambuliaji mmoja mmoja, hasa kwenye kutumia nafasi. Na of course timu inatengeneza nafasi nyingi, changamoto imekuwa ni kwenye kuzitumia. Kwa mwalimu amezungumza na amefanya mazoezi ya kutosha na vijana wake namna gani waweze kutumia nafasi, lakini amewakumbusha kwamba hii ni michuano ya Afrika. Unaweza kwenye mechi ukapata nafasi moja ama ukapata nafasi mbili. Kama usipokuwa clinical enough, maana yake ni kwamba unapoteza nafasi zote mbili ama moja na unakosa ushindi katika mchezo husika. Kwa ni eneo ambalo mwalimu amelifanyia kazi kubwa na tunakwenda kulifanyia kipimo katika mechi yetu na Constantine, ni kwa namna gani vijana wetu wameimprove kwenye eneo la umaliziaji. Tukifanikiwa hapo tu kwenye kutumia kila nafasi, basi Simba Sports Club tuna uhakika wa kufanya makubwa sana kwenye michuano ya Afrika msimu huu. Hata ukiangalia mechi iliyopita ya Bravos tulitengeneza nafasi nyingi, lakini zote tukazikosa, ukitoa nafasi moja ambayo tulifunga, lakini nafasi nyingi ambazo tulitengeneza tulizikosa. Kwa hiyo tumeimprove kwenye eneo hilo ili kuhakikisha kwamba tunatumia kila nafasi ambayo tunapata na hatimaye tuweze kupata mafanikio.
Ahmed, mnaondoka na squad ya wachezaji 22.
Kuna
Pengine kuna wachezaji gani ambao wamebaki katika ardhi ya Tanzania hamjasafiri nao hivi?
Wachezaji 8 wamebaki, akiwemo Duchu, Abel Hussein, Yusuf Kagoma, Ayub Lakred, wote hawa wamebaki kwa sababu za kiufundi zaidi.
Kuna hofu yoyote ya kwenda kucheza mchezo ugenini?
Haya yamekuwa maisha yetu Simba Sports Club, ni kama wewe unavyohoji hivi. Hauwezi kuwa na hofu kwenda kumhoji mtu yeyote yule. Ndio Simba Sports Club tulikufikia hivi sasa, hatuna hofu yeyote ya kwenda kucheza ugenini, hasa ukizingatia ugenini kwenye kombe la shirikisho na mpinzani aina ya Constantine. Kwa ufupi ni kwamba Simba tumeshamaliza viwanja hatari vyote barani Afrika.